Hello people, this is zaidiyanusuoj, you welcome back. Karibu katika Let's Talk Show ambayo inaenda kupitia zaidiyanusuoj YouTube channel kila wiki. And it's a homeboy OJ kutoka 254. I'm in the building na wanangu kutoka 254, moja kati ya watu ambao wanafanya vitu amazing sana pande za Gulf. Utakwenda kuwajua wao ni kina nani, wanafanya nini. Cha msingi ni kumake sure umesubscribe na kuturn on notification bell kwa sababu mambo ni mingi, alafu napiga mastori na wana kibao, wana tofauti tofauti kutoka masehemu tofauti tofauti. Bila kupoteza muda, mwanzo mimi bana nataka tuwajue wanafanya nini, alafu watakwenda kutuambia, tutakwenda kuona pia kazi zao. So karibuni sana my brothers, au sio? Last time by the way niliwa promise bana, hawa jamaa lazima waje.
Asante sana, asante.
Walikuwa na bwana director Isma, au sio? Alikuja hapa last time tukapiga mastori kibao sana. Link pia hiyo video yake nitakwenda kuiweka kwenye description hapo, utaicheki. Na kama vipi bana, jamaa amekeep promise, amekuja na timu yake hapa na tunapiga mastori, tutakwenda kuwajua wao ni kina nani. Tukianza na bwana Ismo, nadhani ulijiintroduce, lakini itakuwa poa pia ukijiintroduce tena kwa mara nyingine tena ili watu waelewe tunafanya nini yani, au sio? Mwiba ndo huu hapa, naweza kusongea karibu tu.
Shukran sana kwa kutuinvite leo mara ya pili katika show yako.
Ndio, au sio?
Na kwa majina kamili najulikana kama Ismail Mohamed.
Ndio.
Mi ndo photographer, producer na vile vile videographer wa Ismo Graphics Video Production.
Aha. Safi sana, kizazi sana, ndo kama huyu. Na ukitaka kujua mingi zaidi alizungumza kwenye video yake. Link nitaiweka hapo kwenye description, nitakwenda kumcheki. Mwanzo kabisa nianze na wana, au sio?
Ndio.
Wana bana, karibuni sana. Mimi na appreciate bana kwa kuja, kwa kujitokeza. Sio rahisi but good enough mumefika, na mimi na appreciate sana. Mwanzo ni washukuru bana kwa kuja. Mimi ningetaka kujua kwanza kabisa kabla tuanze, naanza na wewe Gaucho. Mimi nakujua kama Gaucho, au sio?
Ndio.
But kuna watu wanakuangalia pale labda wanakujua, wengine hawakujui. So first time kabisa umeonana na watu ambao hauwajui ama mumeonana sehemu labda mwa kibiashara ama kishikaji. Wewe mwanzo, wewe binafsi wajiintroduce vipi kwa watu kama hawa?
Okay, mi kwa majina kamili naitwa Sultan Ali Said ama Muhammad Ali, yote ni majina yangu.
Naam. Ndio.
Nickname yangu ni katika Facebook ni Young Kali Baby, ama kwenye mpira ni Gaucho.
Sio.
Hata huyo ni mwenzangu ni somo, kwa sababu pia anaitwa, nadhani tushacheza sana mpira pamoja, umeona?
Ndio nakujua nayo hiyo, sio? Kizazi sana. Kabisa kabisa kabisa.
Yeah. Hayo ndo.
So hilo ndo hivyo ndo wajiintroduce ukiona na watu wapya, ama kuna style nyingine wa kujiintroduce ukiona na watu ambao hawakujui ama?
Sasa mi nategemea nakutana na watu aina gani, ushaona?
Ndio, ndio.
Tuseme kama ni masuala ya kazi, vitu serious, ushaona, nitamwambia ma real name yangu, lakini kama ni upande wa kuhusu mambo ya comedy nini, niko na majina pia ya comedy.
Ndio. Ya kikomedi comedy.
Sasa inategemea ile introduction unayotaka wewe utapata.
Inategemea na sehemu ambayo mmeonana. So kizazi sana.
Yeah.
Na mwenzako Gaucho hapo.
Ndio.
Namjua kama Gaucho, Gaucho Square, amefika in the building.
Yo yo yo.
Karibu sana bro. Na wewe wajiintroduce vipi ukionana na watu wapya kabisa kwa mara ya kwanza?
Shukran, shukran sana. Ah, mimi siji introduce bro.
Kwa nini ujiintroduce kwa watu wapya ukionana nao?
Kwa sababu wajua yategemea, pengine mtu bana umetumwa kuja kunifanya kitu kibaya. Sasa mimi naona na wewe najiintroduce.
Hata jina ile kuambia basi mimi naitwa mtu fulani pia haitokei.
Bro, yani umenikomalia hapo kwenye jina.
Hapo kwenye jina.
Saa nyingine bana tushasema
Kwa sababu gani nakuuliza hivyo? Kwa sababu gani nakuuliza hivyo? Kuna watu wanakuangalia, kuna watu wanakujua na kuna watu hawakujui.
Sawa sawa.
They want to know you, au sio? Wewe unafanya vitu amazing sana na watakwenda kujua zaidi kuhusu wewe.
Kabisa.
So mtu labda akitaka kukujua sasa, ndo anafanyaje fanyaje ama anamwambiaje?
Ndo hapo sasa nasema mimi wasijitambulishi kwa mtu.
Haujitambulishi.
Na nina sababu zangu kwa sababu fulani sijitambulishi.
Wapatie hata jina itapendeza zaidi.
Sasa hilo jina sasa. Wajua sisi bana wale watu wa nini pengine ushadanganya huko bana mimi naitwa Abdul Majid. Ushamwambia mtoto wa watu huko, mtoto mwenyewe ndo hivyo, mtoto akajipaka paka nini bana.
Nishajua kwa nini sasa ndio nishajua kwa sababu gani.
Mtu wangu Abdul Majid sasa ngoja hapa hajasema oh mimi naitwa Mangale. Itabidi akaifanya Abdul Mangal.
Aya we, kizazi sana.
Ushaona? Sasa vitu kama hivyo inabidi tu tunakaa hapa tu.
Inabidi wakausha sababu naye tu kama hana jina fulani ama kama analo basi hataki kutuambia.
So anajua sashawaambia au mimi pia somo yake Gaucho.
Au sio? Mimi najua kama Gaucho. Mimi najua kama Gaucho.
Kabisa jina ni hilo.
Liko ndo hilo hilo. Namjua kama Gaucho, kwa hiyo mtamuita kama Gaucho in short tu hivyo. So nikuulize tu kuanzia hapo hapo, wewe kama wewe, hichi kikundi chenu labda cha mwajiitaje hichi kikundi chenu?
Hichi kikundi chetu mpaka sasa hivi hakina jina.
Hakina jina.
Kwa sababu bado hatujatulia yani ile kisawa sana, hatujajua nani mwenye, yani nani mwenye kitu zaidi, yani mwenye talent zaidi nini. Sasa mpaka sasa bado tunatafuta tafuta ile, tukiwa tumetulia kabisa tumemakinika hapo sasa tutalengeza jina.
Na hauoni kama kutakuwa na shida kwa sababu nyinyi ndio mnakuwa, so lazima mujibrand, inaitwa branding. Kwa branding kukiwa na jina huwa yapendeza zaidi.
Ni ukweli, lakini sasa hivi wajua ni mwanzo.
So hilo mlichukulia vipi ama hamjaiangalia katika angle hiyo?
Nimeshaiangalia, lakini sasa hivi wajua ni mwanzo, na mwanzo wa kila kitu Lazima ni kuna vitu mpaka ukae, yani ufikirie sana. Sasa baadaye jina litakuja kuwa tu inshallah.
So nyinyi tuseme hii ni interview yenu ya kwanza, mjaifanya interview mahali kokote?
Interview tushafanya moja na
Mjaifanya. So mkiitwa kwenye interview kama hivyo, mnajiintroduce vipi kama kikundi?
kama kikundi ndio hivyo, yani hivyo hivyo ulivyotujua, kwani umetujuaje?
Mimi sinaona kazi zenu, mimi nimeona kazi zenu.
Basi wengine pia wataona kazi zetu ndio watatujua kihivyo yani.
Sasa
Labda nikiongezea kwamba kwa nini hatuna jina mpaka sasa hivi.
Elu watu mwiba huo, haina shida.
Na sababu kuu ambayo mpaka sasa hivi pia hatuna jina ni kwamba sasa ndo tunaanza. We are new in this game na hatujapata crew ambayo yani tukasema hawa ndo permanent tuko kwenye hii crew.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile group ya kwamba hii ndo family ndo tuipatie jina fulani.
Ndio.
So we are open, anyone who wants to join the group from wherever you are, you can come and join the group.
Yeah. Ndio.
Then tukipata watu specific ambao wako serious ndo tuko tayari kuwork nao kwa kila kitu, kwa hali na mali, then we will think of creating a name for.
Ndio. Amazing. So hiyo ni nzuri sana. Na mimi na appreciate sana. By the way, chances ziko open kama unataka kuwa join hawa jamaa kama bwana director wao alivyosema, unaweza kuwa join na mkafanya vitu. Na idea, the whole idea ilikujaje? Hii the whole idea ilikuja vipi?
The whole idea ya comedy.
Ya hii kikundi chenu yani.
Okay, kama alivyokuambia Ismo, yeye ni grapher pia ni videographer, zote anafanya. Sasa kuna siku katika maanake sisi kama mimi nasoma huyu Gaucho tunacheza mpira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna siku tunaenda tunajiandaa kwenda kucheza mpira, tulifanya tu kama kiji comedy kidogo cha yani kama kutembea ile ukafanya kitu fani ikatokea, tukagundua kwamba kumbe tuna kitu tunaweza fanya tukiwa si ya, ndo tukaamua sasa kwa nini tusifanye kitu kama tumeweza hapa, tumefanya kama for fun na imeweza na tumerekodi na simu na ikaweza, watu wenyewe wakafurahi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa nini tusikae tuka create tukafanya kitu ambaye kinaweza?
Ndio. So the idea ambao walisema tufanye ni nani katika nyinyi hapa?
Idea imekuja na nani, na Somo hapa Gaucho. Alafu pia isitoshe pia tuko vile tuko na Ismo hapa ambaye ni kazi yake na ni mzuri katika masuala hayo.
Ndio. Sawa sawa, mimi na appreciate sana kujua hivyo. Na nyote mnafanya comedy sio ama mnafanya serious movies?
Sote for real, yani sisi ni multi talented tunaweza sema.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sasa tumeanza na comedy, but for the time being tunakuja na movie, tuna plan make kama Somo ndo yuko hapa, tushapanga kuna vitu vitakuja mo, tunataka tuanze ma movie, maanake hapa tunaweza fanya comedy, tunaweza act movie, tunaweza act series.
Aha. Ndio. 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 Amazing sana.
Yeah.
Kizazi sana. Chukua mwiba Gaucho mwingine. Na nikuulize tu, comedy ulianzia wapi?
Comedy mimi naona imetoka tokea utotoni huko.
So toka mdogo ulikuwa ukifanya comedy ama?
Si ati ulikuwa nikifanya comedy, lakini vile vituko. Si unajua ile mamako asingekuzaa wewe. Angeumwa na tumbo, sijui wakati wa dawa za tumbo alikuwa hamna, sielewi yani.
Na ilikuwa hata kitambo ukiact ama ni after umekuwa mkubwa ndio ukaanza kuact?
No, alikuwa si act kwa sababu si unajua nyuma nyuma kwa kamera mitihani, lakini angekuwa kwa Ismo, tungeact. Maana yake vituko saizi angekuwa tu trend tuko juu.
Kiza. Na Gaucho, wewe nikuulize, kwa nini comedy na sio kitu kingine? Kwa sababu umesema una kitu kingine unafanya, sio? Kwa nini comedy na hukuamua kufanya kitu kingine?
Yeah. Kitu chengine mi comedy unaweza sema sikuanza huku cause mimi nilipokuwa chuo nilikuwa nafanya comedy. Hizi drama, mambo kwenye drama festival, hizi mambo ya kuimba kwaya nilikuwa kwa nipo shona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nilipokuja huku nikakutana na hii crew na tukaona sote tuna talent na tunaweza fanya kitu, tukaamua tufanye.
Ndio.
Yeah.
Msababisha.
Lakini ukiangalia kama kuhusu mpira pia tumecheza sana, sema Kenya ndio hiyo Mombasani.
Ndio hivyo, Kenya blanda.
Shona. Sasa tunaona vile tuko na opportunity na Ismo ana vifaa, kwa nini tumechukulia hiyo opportunity kufanya comedy?
Ndio. Kabisa kabisa, kizazi sana.
Yeah.
Labda nimuulize bwana director hapa. Nyinyi huwa mnaandaa script ama kuna mtu mwamka tu tufanye nini, ama kuna mtu anawaandalia script? Script ya zile short clip, short film zenu.
Ni mara mbili.
Aha.
Kuna filamu ambazo tuliandaa script na kuna filamu ambazo tunafanya kama ulivyosema freestyle. Ya tunakuja tu tunaongelea mada, mada ni fulani fulani, haya tunaanza tayari tunaanza kuact hivyo.
Ndio. Ndio.
Mtu ashajua role yake kila mtu.
Mnaanza kushoot.
Na muda mwingi kama ile filamu yetu ya Afande Kubus, ya script writer alikuwa Bwana Gaucho.
Ndio.
Yeah. So na hizi zingine ndo hivyo kama Matapeli, ndugu yetu hapa Kibabe Young Kali alikuja na hiyo idea ya Matapeli na tukakaa chini bila kuandika script wala kitu chochote, tukapeana roles tu, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, na mtu anatumia kipaji chake tu cha kuzaliwa kuendeleza filamu.
Ndio. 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 Sasa hili swali nataka kila mtu anijibu katika nyinyi watu wawili. Apart from hichi kitu ambacho mnakifanya, kuna kitu gani kingine ambacho wewe binafsi unafanya? Apart from hiyo acting short films.
Mi nafanya kazi, niko tunajua tuko Gulf huku.
Yeah, ndio.
Yeah, kazi yangu ni katika CCTV na operate.
Ndio. Ndio, CCTV operator.
Yeah. Yeah.
Amazing.
Na bwana Gaucho mwingine hapo.
Mimi ni sungusungu. Nazurura sana usiku yani.
Wewe ni sungusungu sio?
Usiku yani mida ya nani ile. Si unajua popo nini.
Na nyinyi mlijuana vipi ndio mpaka mkaform hichi kikundi?
Sisi tumejuana kitambo, tokea nyumbani tunajuana sisi. Mimi nasoma hapa tunacheza naye mpira huyu.
East. Zama hizo kitambo sana.
Kitambo sana nyuma nyuma.
Na challenges za huku sasa kuwa act hizi short film zenu, challenges zinakuwa gani? Kwa sababu hakuna kazi ambayo haina mitihani, kila kazi ina mitihani yake. So challenges huwa mnazopitia ni gani?
Challenges nitasema ni kama muda yani. So unajua huko tuko kazi za watu, mtu anafanya kazi ya watu.
Ndio.
Sasa ile kuonana yani inakuwa kidogo kuna tashwishi yani, kwa sababu pengine mwingine anapatikana, mwingine hapatikani, ndio time yake ya kuingia kazi.
Ndio. Patikani, ndio.
Alafu inabidi pia ujipangie, kuna muda wako wa kupika, muda wa kufanya nini, yani unajua muda wa kufua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hiyo time kidogo huwa ina challenges zake.
Changamoto. Na inspiration ilitoka kwa nani? Kuna mtu anakuinspire kufanya hicho kitu? Wewe hiyo personal nakuuliza.
Comedy sio? Comedy yuko ana inspire sana bwana Mkojani kutoka 255 kule.
Nani anakuinspire kufanya comedy? Mkojani kutoka 255? Na bwana Gaucho.
Huyo jamaa anampa shout out sana, mimi na mind sana.
Una mind sana. Anafanya comedy pia sio?
Ndio maana vile vitu ndio maana vile vitu nafanya pia kama utaangalia vizuri yani kidogo nyayo zake ziko pale ndani.
Na bwana Na bwana Gaucho naye alikuinspire kufanya comedy?
For real mimi nime inspire na watu wengi sana.
Ndio.
Tukiongea tena kuhusu Mungu amrehemu King Majuto.
Majuto.
Manake mpaka watoto wadogo ukimwambia kuhusu Majuto lazima wote wanamjua.
Ndio. Hakuna asomjua kizazi kweli kabisa.
So unaona ya pia Mkojani, Ringo, nafuatilizia sana comedy zao.
Ndio kweli kabisa. So inspiration yako imetoka huko sio?
Ya sana.
Comedian ni wengi sio? Nyinyi mnafanya comedy.
Ndio.
Ni kitu gani mnafanya tofauti na comedian wengine?
Kitu tunafanya tofauti na comedian wengine, sisi ukiangalia, unajua comedian wengi wana vitu vao, ukiangalia zile movie zao wanaigizana. Lakini ukiangalia yetu mambo mawili. Kwanza tuko tofauti, alafu nyingine kuna mafunzo ndani yake.
Ndio.
Ukiangalia kama ile Matapeli, Matapeli ile ni story ya kweli.
Ndio.
Ushaona? Ile ni story ya kweli, imenitokea, imemtokea somo, imetokea na watu.
Ndio. Ndio kabisa.
Ushaona? Yaani mtu anaangalia ile comedy anacheka, lakini anakuwa na da, story ya kweli mimi pia ishafanyika. Ushaona? Yaani unacheka lakini unapata nafunzo hapo ndani.
Ndio.
Sasa hicho ni kitu tofauti tunaweza sema tuko nacho.
Kweli kabisa kiza. Alafu nataka unijibu wewe ili swali. Hii comedy mnafanya tukiwa huku sawa? Huku mambo ni mengi pia, ndo kama hivyo ulivyosema muda wa kupata kutengeza video zenu na kwa mfupi sio? So ni kitu mnafanya tu mkiwa huku ama pia mkirudi East kule mtakwenda kufanya?
Hiyo inshallah mimi katika plan zangu mpaka nyumbani pia inshallah tutakapokuwa wazima tutaifanya pia tukiwa nyumbani.
Ndio.
Ya, kwa sababu ni kitu ambacho tushakifanya na tumeona kwa tunaweza na mapokezi ya watu mazuri, so tutafanya inshallah.
Ndio. Inshallah itakuwa poa sana. Na since mumeanza, sawa, nataka bwana director unijibu hili swali. Since mumeanza kufanya hizi mission zenu, kuna any changes labda faida ambazo mmepata kutokana na hichi kitu ambacho mnakifanya?
Faida ambazo tumepata mpaka sasa, nikiongelea kuhusu kifedha na nini itakuwa na wadanganya, tujapata faida yoyote kifedha, lakini faida kubwa ambayo tumepata ni reactions za watu. Tukiangalia kama filamu ya Afande Khubus, uzinduzi wake, tulikuwa na party fulani, tuliorganize ka party fulani, tukaamua tu surprise watu kwenye hiyo party na hiyo filamu.
Ndio. Ndio.
Sasa kulingana na hapo, yani ilikuwa yani first hand information, tunaangalia reactions za mafans wetu kwa uzinduzi wa hiyo filamu, na mapokezi yalikuwa mazuri, watu walifurahia hiyo filamu na ilitupatia satisfaction fulani, yani inaweka to push kufanya more and more.
Ndio. Amazing.
Ya, na YouTube pia tulipata support nzuri ya ma viewers na nini, watu walishare kazi yetu.
Kabisa. Ndio, ndio, ndio.
So faida hizi ndo zimetufanya tunakuwa na motisha, yani tunaendelea kufanya vitu vizuri.
So hakuna mtu ambaye anawalipa lese mkifanya comedy. Nataka nyinyi mnijibu, sitaki kujibu.
Naam.
Inaweza kuwa walipa na hata kuambia wasiseme. So kuna mtu anawalipa labda kama director ama mdhamini yoyote, labda mkipiga comedy zenu.
Hakuna mtu anayetulipa kusema.
Mwapiga tu for fun labda kitu kama hiyo, ama muna malengo ya kuwa
Ya, hiyo ni for fun tu nini, lakini inshallah tunatarajia kuja kulipwa baadaye, lakini kwa sasa hivi hamna
Kwa hiyo mwapiga, kwa hiyo na mko comfortable leo kufanya kabisa.
kabisa kabisa.
Na nikuulize, kuna kwenye comedy kuna characters tofauti tofauti. Wewe unapenda kuact kama nani?
Naam. Mimi
Kwa sababu nimeangalia scene zako pale sana sana unatokea kama jamaa fulani hivi, mbabe fulani hivi yani. So wewe unapenda kuact kama nani? Ile ambayo unajifeel uko comfortable nayo.
yani kusema ni ile kiukweli kabisa yani mimi kama sururu vile kote kote mimi niko sawa tu, mimi nachimba kote kote.
Ndio. Kokote wapiga.
Pale mimi nikiingia bana script yako ni hivi, mimi poa nitatimba tu hapo hapo tu.
Au sio? Na bwana Gaucho wewe unapenda kuact kama nani?
Mimi sana sana mimi naona ya vitu kama hivyo, yani vitu ambavyo yani Yaani mimi naweza sema ukiniweka kwenye masuala kama mtu asumbua sumbua hivi vitu kama hivyo, mimi naona na fit vizuri.
Mwizi ama tapeli ama mganga?
Lakini sidhani kama ukinipa script yote nitachemsha.
Unaweza ukachemsha.
Cause najijua niko talented, unaona.
Na nyinyi munaamini kwamba mnaweza mkafanya vizuri na mnaweza mkatoboa kufanya comedy zenu bila uwepo wa wanawake? Kwa sababu watu wengi wanafanya hizi vitu labda short films nini na nini ukiwepo wanawake. Nyinyi mnaamini kwamba mnaweza kufanya bila wanawake na mkatoboa?
Yeah, si tunaamini tunaweza fanya tukatoboa, kwa sababu hapa tulipo ndo nikakwambia tuna kipaji kikubwa sana. Unamwona Somo hapa. Huyo ana kipaji kikubwa, anaweza act mzee, anaweza act baba, anaweza act mtoto, hata wanawake kulingana na rangi yake pia ina
Hivi mshawahi kuletewa script moja ambayo ina mwanamke ndani? Ama mtu ashaandika script ambayo hii hapa kwatakana kuwe na mwanamke hapa, lakini sasa hakuna?
For real script ziko nyingi.
Hiyo ni mimi nimeshaiandika lakini sijaifanya.
Ushawahi kuiandika?
Nimeshaiandika lakini sijaifanya.
Sasa ukitokezea kitu kama hiyo, nani hapa anakuwa wa kwanza?
Ah, wanajijua wenyewe. Wanajua, si unaona wanacheka.
Hakuna kujijua, maana nyinyi wawili, mimi nawajua nyinyi wawili ndio mnawaka.
Sasa mwangalia alivyo ajabu ni nani?
Kiufupi nyinyi nyote hakuna anayetaka kuact kama mwanamke.
Yeah.
Maana kila mtu amsingizia mzigo mwenzake.
Ah, tunaweza. Mimi naweza kuact kama mwanamke, mimi naweza, ya, naweza.
Waweza kuact kama mwanamke kabisa. Na script jamaa ushaandaa.
Yeah.
Mimi nataka uandae script moja huyu jamaa kama mwanamke. Nataka tuione. Mashabiki pia wanasubiri hiyo sana uicheke, au sio?
Ndio, nita act kama mwanamke.
Mwenye kuandika script si wewe.
Yo.
Au sio? Itakuwa fresh sana. Nyinyi mweza kuchekesha watu bila kuact. Yaani tumekaa tu hivi alafu mwanze kuchekesha watu. Hebu tuchekesheni basi na sisi tucheke.
Hiyo live comedy nitampa Somo.
Hebu nichekeshe, nifanye
Standard comedy.
Sasa mimi nishakuchekesha sana toka sasa wacheka.
nicheke.
Angalia mpaka sasa hivi bado wacheka. Tena nataka kukuchekesha vipi tena?
Haya bana, mimi nafurahi sana bana, nimecheka by the way. Na katika hizi short film zenu ambazo mmefanya, mapokezi mnaona yamekuwa vipi? Labda watu wamezichukulia vipi kazi zenu?
For real, yani tunaweza sema mpaka tulipofikia tunashukuru Mwenyezi Mungu, yani ushaona kulingana kama tulianza kama mitani mitani, lakini ile mapokezi ya ile komedi ya kwanza ndio ilitupa nguvu ya kufanya hizi komedi nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona mapokezi ni mazuri na watu kila baada ya leo wanatusumbua, vipi mnatoa lini nyingine?
Nyingine mimi mwenyewe nataka mupige sana
Umeona? Ya. Sasa ina maana watu wamevutiwa na ile kazi tunaofanya.
Kabisa kabisa, yenyewe ni amazing sana.
Sema ni challenges zinafanya tunachelewesha hii kazi, lakini kuna vitu kibao tunataka tuwe wavumilivu na watafurahi. Maana tuna buku zima lishaandikwa, bado sisi ya.
Kabisa. Lishaandikwa.
Bado sisi tufanye mambo.
Hiyo na appreciate sana. Na mnafanyaje?
Ndio.
Nataka wewe bwana director unijibu. Mnafanyaje kuhakikisha kazi zenu zinawafikia mashabiki zenu? Maana mashabiki wako nje pale wanasubiri kazi, au sio? So kuna nini steps gani ambazo mmefanya ku make sure kwamba sisi the moment tumetoa kazi basi mshabiki yoyote yule wetu kazi inamfikia?
Njia kubwa ambayo tunatumia katika usambazaji wa video zetu ya kwanza ni through WhatsApp.
Ndio.
WhatsApp messages, we make sure everyone shares on his channel, on his WhatsApp contacts, everyone shares with friends and family.
Ndio.
Na njia ya pili ni all social medias, lakini nambari moja ni WhatsApp, then Facebook, Instagram, yeah, kitu kama hiyo.
So social accounts zenu ndo mnazitumia kama marketing place yenu, sio?
Yeah, marketing place.
Exactly. So hiyo ni kitu poa sana, na nataka mmoja wenu, sijui mtamchagua nani anijibu. Mnajiona wapi in the next 5 years to come?
Kwenye kioo.
So dream yako si kwenye kioo tunakuona YouTube tayari. Mimi nikifungua TV si kwenye YouTube nakuona.
Yategemea, unajua technology kila siku inazidi kupanda.
Ndio.
So pengine wakati huo itakuwa ni zile na nyewe. So, unajua ushakuangalia movie ile kuona mtu ameitwa hivi akaja kweli yani, lakini ukifanya hivi huwezi kumshika.
Uone kitu eh.
Sasa hiyo mimi ndo naamini wakati huo itakuwa comedy tuziangalia kiivo yani zetu.
Na kimafanikio mnajiona mkiwa wapi, labda in case labda mkiwajua kuna comedy fulani mweza mkafanya ikafikia level ya kuwa mnakuwa invited sehemu fulani, mnaenda mnafanya labda hizo, alafu mnalipwa labda live performance, vitu kama hivyo and stuff. So nyinyi target yenu labda mnajiona wapi in the next 5 years?
Hapo inshallah, unajua Mungu ndo kila kitu bro. Kwa hivyo mimi siwezi sema ati kwa ati nitakuwa mahali fulani wakati Mungu mwenyewe ndo anaipanga, lakini yani kusema yani kimimi naona mambo mazuri yatakuja tu inshallah, na mtonyo utaingia na mpunga na nini utaingia.
Ndio. Ndio. Inshallah, inshallah. Na bwana director una cha kuongezea naona hapo kwenye hilo?
Labda niongezee kwamba sio ati kwamba tutajiona, lakini dream yetu labda ni kupata tuzo, labda kutoa best film ambayo itatuletea tuzo, na vile vile aim yetu kubwa hatujui, lakini 5 years Maybe pia tukue streamed kama kwenye Netflix hivi, ni kitu ambacho hakijatokea kwenye Kenya.
Ndio. Exactly. Amazing sana. Amazing. Exactly, amazing. Hiyo ni poa sana. Hiyo ni poa sana by the way.
So we have like a Netflix show. Yeah, inshallah Mungu, tukiamini Mungu tutafika.
Na mimi na appreciate sana na I see you there guys. Naona hapo yani. Hiyo ni kitu inawezekana. So Gaucho bwana, Gaucho Black na Gaucho Brown.
I got chocolate.
Gaucho Chocolate sawa.
Yeah.
Gaucho Chocolate bwana, una kipi cha kuambia mashabiki bana?
Kitu cha kuambia mashabiki ningesema kwanza, ningependa muweze kumfollow Zaidiyanusu kwa hii kazi anayoifanya, muweze kumsupport kwa sababu mkimsupport yeye ndio mmetusupport sisi, umeona?
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale ambao hawaja subscribe waweze kusubscribe, waweze kushare ndio apate viewers wengi, ushaona?
Ndio. Ndio.
Na yeye pia akituita sisi kama hapa, nyinyi pia mtatujua zaidi, umeona?
Ndio.
Alafu pia muweze pia kutufollow sisi katika social account zetu, muweze kuangalia kazi zetu tukazozifanya.
Exactly, kizazi sana. Kizazi sana. Na by the way nitawawekea handle zao zote za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na pia link ya YouTube nitaiweka kwenye description hapo, mtakwenda kuwacheki kazi zao wanazofanya.
Yeah.
Wanafanya vitu poa sana. Bwana Gaucho Brown hapo, una kipi cha kuwaambia mashabiki cha mwisho kabisa?
Mimi kuambia mashabiki ni support tu. Unajua usanii pia ni safari.
Ndio.
Na safari yenyewe hii bana inahitaji nauli ndefu ili tuweze kufika.
Ndio.
Sio kila siku tukae tukijiuliza kwa nini arudi Yesu. Lazima pia sisi tufike huko juu tukaone Yesu ilikuwaje mpaka arudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa support, tunataka support tu ya mafans nini, tusapotiane yani sisi kwa sisi ili tufike mbali zaidi.
Au sio? Kizazi sana. Na bwana Ismo sasa mwenyewe bwana director, tufungie mchezo hapo. Unatuambia vipi mashabiki, unawaambia nini cha kitu ambacho cha kumalizia, kwenda kumalizia?
Kumalizia kabisa, ningependa pia kuwawish Ramadhan Karim, na pia vile vile nadhani mmeambiwa sana msubscribe, mlike.
Ndio.
Hii inatusaidia pia kiupande mwingine, pia wewe pia inakusaidia kupata kuona filamu zetu kwa haraka.
Ndio. Ndio.
So kwa hivyo kama huja subscribe kwa account yetu, kama huja subscribe kwa Zaidiyanusu, hii ndio fursa nzuri sana ya kusubscribe and let's support each other inshallah.
Ndio. Ndio. Kizazi sana. Kabisa kabisa, ndo kama hivyo bwana. Hichi kikundi kama mlivyosikia hakina jina, so nitataka kujua mungependekeza kiitwe kikundi gani kwenye comment section hapo. Unaweza kuniachia jina ambalo mmependekeza after mumeangalia videos zao, kwa sababu wanafanya vitu amazing sana pande za YouTube, na link nishawaambia nitawawekea kwenye description hapo, ndio kwenda kuicheki, mtaona ni vitu gani wanafanya, vitu amazing, vitu yani hauwezi mbavu zitakuuma by the way. Yaani nakwambia ukienda kuangalia jitayarishe kuumwa na mbavu, au sio?
Ule ushibe.
Maanake vitu wanavyofanya ni amazing sana. Mimi na appreciate bana my brothers kwa kuja. Ndio kama hivyo tuna sign out till next time. See you guys. Au sio?